Wadharu dhahira lithmi wa batinahu, agizo linalofata kutoka kwa Allah. Wadharu, acheni, dhahira lithmi, kufanya madhambi kwa waziwazi acheni, wa batinahu, na kufanya madhambi kifichoficho acheni. Innal ladhina yaksibuna lithma, wale wanaochuma madhambi kwa njia zozote zile watakayochuma madhambi hayo, Allah anaahidi sayujizauna, waelewe watalipwa. Sayujizauna, watalipwa wenye kuchuma madhambi, bima kanu yaktarifun, kwa yale madhambi ambayo walikuwa wanayachuma katika uhai wao wa dunia, vyovyote watakavyoyachuma madhambi, iwe kwa siri iwe kwa dhahiri, waelewe wanachokichuma, iko siku watalipwa uchumi wao. Wadharu dhahira lithmi wa batina. Mfasiri anatuambia uturukul maasiya, yaacheni maaswi, kaeni mbali na maaswi. Uturukul maasi ya dhahiraha wa batinaha, acheni maaswi yale ya dhahiri yake na yale yaliyofichikana. Wasirraha wa alaniyataha, na yale yanayofanywa kwa siri na yanayofanywa kwa dhahiri. Qala Mujahidu, Mujahidi anasema hiya almaasiyatu fi sirri wal alaniya. Hapa Mungu anakusudia kutukataza kufanya maaswi kwa njia ya siri. Maadamu ni maaswi bado ni maaswi tu, na kufanya maaswi kwa njia ya dhahiri, maadamu ni maaswi ni maaswi tu. Waqala Sudayu, Sudai yeye anasema dhahiruhu azina maa albaghaya, yale madhambi tuliyokatazwa ya waziwazi ni kufanya zina pamoja na mamalaya walio mashuhuri. Wa batinuhu, lakini madhambi yanayofanyika kwa siri, azina maa sadaiqi, kufanya zinaa pamoja na marafiki, wal akhadani, na wale wanawake wanaowekwa kinyumba. Hiyo ndiyo madhambi yanayofanywa kwa siri. Kwa ufupi, hizi ni tafsiri za wanawazuoni mbalimbali, lakini alichokikusudia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala muumba wetu, anatutaka tuepuke kufanya maaswi, iwe kwa dhahir iwe kwa siri. Kwa ila gani Mwenyezi Mungu anasema lianna alladhina yaksibuna alithma, kwa sababu wale ambao watachuma madhambi sayujizauna, watalipwa. Ukisimama hapo pia maneno yameshakamilika, sababu ya kwamba watu wakatazwe kufanya maasi kwa njia ya siri au kwa dhahiri. Lianna alladhina yaksibuna alithma, kwa sababu wale wanaochuma madhambi sayujizauna, watalipwa. Wachume kwa njia ya siri, wachume kwa njia ya dhahiri, wanalipwa bima kanu yaktarifuna, kwa sababu ya kule kuwa kwao walikuwa wanachuma hayo madhambi, na kwa kuwa wameyachuma, Mungu atawalipa walichokichuma. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharru. Hili limeshatangazwa. Kwa hivyo, kwa fadhila zake Mola wetu, kwa rehma zake Mola wetu, anatukataza tusiyachume maaswi kwa njia yoyote ile, sirran au alania, yawe kwa siri au kwa dhahir. Mwenyezi Mungu anatutaka tuyaepuke madhambi. Tayib, anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, ayaksibuna alithma, wale wanaochuma madhambi, walmaasiya, wayaatuna ma harrama Allah, na wanayafanya yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu.
Sayalqauna fil akhirati jazaa ma kanu yaksibuna, siku ya Kiyama watakwenda kuyakuta malipo yao ambayo walikuwa wanayachuma. Leo mtu anaweza akaona yuko salama, pengine anafanya maasi kwa nguvu zake, pengine anasukumwa na madaraka yake, pengine anasukumwa na cheo chake, pengine anasukumwa na utajiri wake, pengine anapewa nguvu na kazi yake, anaweza akafanya dhulma yoyote ile, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema sayujizauna, hao watu watalipwa. Hayaishii hapa duniani. Wanalipwa nini? Bima kanu yaktarifuna, yale yote waliokuwa wakiyachuma. Ay yaksibuna alithma walmaasiya wayaatuna ma harrama Allah, wakawa wanayafanya aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu. Sayalqauna fil akhirati, watakwenda kukutana huko akhira, jazaa ma kanu yaktasibuna, watakwenda kukuta malipo ya yale waliokuwa wakiyafanya. Kwa hilo basi, ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatukataza tusifanye madhambi kwa dhahir na tusifanye madhambi kwa siri. Imekuja katika aya nyingine, subhanahu wa ta'ala anasema, qul innama harrama rabbi, sema Muhammadi uambie walimwengu, hakika si vingine, harrama rabbi, ameharamisha Bwana wangu, alfawahisha, ameharamisha mambo machafu, ameharamisha mambo ya maasi, ameharamisha mambo ya dhulma, ma dhahara minha wa ma batan, yawe ya dhahiri yawe yamefichikana, yote ameyaharamisha Mwenyezi Mungu. Wal ithma, ameharamisha kufanya mambo yatampelekea mfanyaji wake kupata madhambi. Walbaghya, pia Mwenyezi Mungu ameharamisha kukiuka mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu. Elewa wewe una mipaka yako uliowekewa, una taratibu zako ulizowekewa. Kama unataka salama, ni lazima uishi katika mipaka uliowekewa. Anasema walbaghya, Mwenyezi Mungu ameharamisha kwetu kupindukia mipaka, bighairi alhaqi, wakati hakuna haki ya kufanya hivyo. Wa an tushiriku billahi, pia Mwenyezi Mungu ameharamisha kwenu msije mkamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ma lam yunazzil bihi sultana, na vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hakuteremsha hoja ya kuwa vinastahiki kuambatanishwa na Allah katika ibada. Kwa hivyo aya hiyo Mwenyezi Mungu ametuharamishia na kututaka tuwe mbali na maasi, yawe ya siri yawe ya dhahiri. Na hapa Mwenyezi Mungu anatuambia tena, innama harrama rabbi, hakika si vingine ameharamisha Bwana wangu alfawahisha. Ukienda katika tafsiri ya wanawazuoni wengi, alfawahisha inakusudiwa zinaa, alfawahisha inakusudiwa liwati, alfawahisha inakusudiwa sihaki. Mwenyezi Mungu amekataza zinaa, Mwenyezi Mungu amekataza liwati, Mwenyezi Mungu amekataza sihaki, ma dhahara minha wa ma batan, mtu kufanya kwa njia ya waziwazi mpaka mtu akajulikana kwamba yule si mwanamume bali anavaa nguo za kiume. Wa ma batan, na kufanya matendo hayo kwa njia ya siri, labda mtu anafanya kwa ahadi wake. Wal ithma, Mungu ametukataza tusifanye yote yale yatakayorejesha kwetu madhambi. Harama, ameharamisha. Walbaghya, Ameharamisha dhulma na kupindukia mipaka, bighairi lhaqi, wakati hakuna haki ya mtu kufanya dhulma wala hakuna haki mtu kupindukia mipaka. Wa antushiriku billahi, na Mwenyezi Mungu ameharamisha musije mkamshirikisha Allah ma lam yunazzal bihi sultana, na kitu chochote ambacho Allah hakuteremsha hoja ya kuthibitisha kwamba hiki kinastahiki kuabudiwa na kutiiwa kama anavyoabudiwa Allah. Kwa ila gani? Innal ladhina yaksibuna al-ithma, hakika ya wale watakaochuma mambo yatakayowapatia madhambi, sayujizauna, watalipwa bima kanu yaktarifun, kwa sababu ya kule kuchuma madhambi Mungu atawalipa. Baada ya hapo Allah anasema wala taakulu, wala msije mkala, mimma, katika wale wanyama ambao lam yudhkar ismullahi alaihi, wakati wa kuchinjwa halikutajwa jina la Mwenyezi Mungu, wanyama hao msile. Tulisema jana kwamba wanyama ambao wamechinjwa na Muislamu, hata kama halikutajwa jina la Mwenyezi Mungu wakati wa kuchinja, mchinjaji akawa amesahau, bado mnyama huyo ni halali kula, kwa sababu huyu mchinjaji mwenyewe tayari yeye ndiyo kama bismillah, kwa sifa ya kuwa yeye ni Muislamu. Ama mtu anaweza akasema bismillah lakini siyo Muislamu, kusema kwake wakati wa kumchinja yule mnyama bismillahi hatokuwa halali, kwa sababu aliyoisema bismillahi, bismillahi haimuhusu. Tumefahamiana eh? Lazima mchinjaji wake kwanza awe Muislamu, alafu sasa ni sunna kusema bismillah. Tukasema maswahaba walikwenda kwa Bwana Mtume wakamwambia, ya Rasulallah, kuna wanyama hawa wa mwituni hawa tunaletewa na ndugu zetu, hatujui wanyama hao kwamba huko wakati walipochinjwa palitajwa jina la Allah au hapakutajwa jina la Allah wakati wa kuchinja. Mtume akawaambia, basi nyinyi mnaokula wakati wa kula semeni bismillah. Na Mtume ametufundisha hivyo, si tu kwa wanyama, bali kwa chakula chochote kile mtu anachokula anatakiwa akisomee dua au amuombe Mwenyezi Mungu kwa kupitia bismillah. Mtume anamfundisha mwanawe, tunaita mtoto wa kambu, anamwambia ya ghulam, ewe kijana we, samillaha, wakati wa kula sema bismillahir rahmanir rahim, wa kul biyaminika, alafu kula kwa mkono wako wa kulia. Lakini jambo la tatu, wakul mimma yalika, kula sehemu inayokuelekea katika sahani, isiwe mkono unazunguka katika sahani yote. Hapa tunafahamishwa na Bwana Mtume, maana yake Mtume alikuwa anakula na familia yake. Yale makosa wakati wa kula yanayofanywa na watoto, ndiyo Mtume akasomesha somo hilo kwamba yeye anamuelekeza wakati wa kula, baba, usikimbilie kufakamia tu, kwanza nawa vizuri mkono wako. Lakini jambo la kwanza sema bismillahir rahmanir rahim, nataka baraka katika kula kwangu, nataka ulinzi katika kula kwangu, nataka hifadhi katika kula kwangu kwa hii bismillahir rahmanir rahim. Lakini anamwambia wakul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia, wakul mimma yalika, alafu kula kwa sehemu inayokuelekea.
Usije ukala kwa mwenzio pako ukaacha ukafikiri kukimalizika kule kwa mwenzangu, hapa nitakuja kumaliza peke yangu, na yeye atakufata hapo hapo. Lakini tunachofundishwa hapo ni kwamba tule na watoto wetu, isiwe kila siku mtu yuko bize, atakuwa hajui mtoto wake anakula vipi. Itakuwa aibu siku kaja mgeni au umesafiri naye mtoto wako anakwenda kula kwa mikono miwili, unataka kumpiga uwezi. Mwenyeji wako mwisho anakufanyia kama ile kejeli, ah, mwache tu mtoto huyo, lakini kumbe anakwambia hukumfundisha huko, utakuja kumfundisha sasa hivi hapa. Mwenyeji anaacha chakula katika sahani tele kwa kumsusia mwanao, kashakiviruga kwa mikono yake. Tupo pamoja? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taakulu, wala msije mkala wanyama, mimma, katika wanyama ambao kwamba katika kuchinjwa kwao lam yudhkar ismullahi alaihi, halikutajwa jina la Allah wakati wa kuchinjwa kwao. Ai la taakulu ayuha almu'minun mimma dhubiha, yule mnyama aliyechinjwa, lighairi llahi, amechinjiwa mzimu, amechinjwa si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana limetajwa jina la mzimu. Au dhukira ismu ghairi llahi alaihi, au likatajwa jina lisilokuwa la Allah. Kalladhi yudhbahu lilauthani, kama wale wanyama wanaochinjwa kwa ajili ya masanamu, wanaochinjwa kwa ajili ya mizimu, wanaochinjwa kwa ajili ya mihanga ya masheitani. Wanyama kama hao msile. Wa innahu lafiskun, kula wanyama hao ni kutoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Maadamu Mwenyezi Mungu kashawafahamisha wanyama hao ni haramu, basi kuja kula wanyama hao la fiskun, ni kutoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Wa innahu ay wa innal akla minhu, kula wanyama ambao wamechinjwa si kwa jina la Allah, la maasiyatun, ni maasi wallahi, wa khuruju an taati llahi, na kutoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Na anachotakiwa muumini, anachotakiwa Muislamu kuishi katika taa ya Mwenyezi Mungu, salama yake, amani yake, safari yake kuwa nyepesi, ni lazima muumini aishi katika taa ya Mwenyezi Mungu, ajitahidi kadiri ya uwezo wake. Asubuhi yake aamke na taa, mchana yake ashindwe na taa, jioni yake afike na taa, usiku wake alale na taa, maisha yake yawe katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhana, kwa kadiri atakavyoweza, ili ukimdiriki umauti wakati wowote, umdiriki umauti akiwa yuko katika taa. Ndiyo maana Mungu akaagiza wala tamutunna illa wa antum muslimun, kuweni makini sana ili msije mkafa mufike kufa hali ya kuwa ni Waislamu. Na huwezi kufa katika hali ya kuwa Muislamu isipokuwa kwa kujipanga katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Wakati wowote ukufika umauti uwemo katika twaa, kwa hivyo ufe katika hali ya kuwa Muislamu. Tayib, wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi wa innahu, kula mnyama ambaye halikutajwa jina la Mwenyezi Mungu wakati wa kuchinjwa kwake, au likatajwa jina lisilokuwa la Allah, au aliyochinja hakuwa Muislamu hata kama amelitaja jina la Mwenyezi Mungu, kula nyama hiyo la fiskun, ni kutoka katika twaa. Ay wa innal akla minhu La maasiyatun, ni maasi, wa khuruju an taati llahi, na kutoka kuwa nje ya taa ya Mwenyezi Mungu. Wa inna shayatina, na hakika ya mashaitani, la yuhuna ila auliyaihim, wanapeleka wasiwasi kwa wapenzi wao. Mashaitani wa kijini wanapeleka wasiwasi kwa wapenzi wao, mashaitani wa kibinadamu. Liyujadilukum, wanapeleka wasiwasi hizo ili hao wanadamu wenzenu ambao kimsingi ni mashaitani wapate kukujadilini nyinyi. Liyujadilukum ay wa inna shayatina la yuwaswisuna ila almushrikina, wanapeleka wasiwasi kwa washirikina, auliyaihim, ambao ni wapenzi wao, fi dhalali, katika upotevu, limujadalati almu'minina, ili washirikina walete hoja na kuwajadili waumini bilbatil, kwa hoja zilizokuwa hazina mashiko, fi qaulihim, katika ile kauli yao walipouliza, ataakuluna mimma qataltum, nyie waumini ni waajabu sana eh? Munakula wanyama muliowaua wenyewe, mnasema wanyama hao ndiyo halali. Wala taakuluna mimma qatala Allah, lakini hamli wanyama aliowaua Mungu. Ajabu, ina maana nyinyi ni bora zaidi kuliko Mungu. Yani mukichinja nyinyi ndiyo kiwe halali, akimuua Mungu akamtoa roho kagongwa na gari, mnasema mnyama huyo si halali. Hii ajabu ya waumini. Kama Mungu hajakupa tumaanina na ukawa uko sawa katika imani, akili yako inaweza ikapelekwa huko. Ukiangalia ni kweli, huyu nimemkata kichwa mimi, lakini yule Mungu kamtoa roho yake kwa upole, ilikuwa yule awe halali zaidi. Kwa hivyo ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia mijadala kama hii inatokana na sheitani. Sheitani anawasiliana na masheitani wenzake katika binadamu. Kuna masheitani wa kijini na kuna masheitani wa kibinadamu. Kwa hivyo masheitani wa kijini wanawasiliana na wapenzi wao katika masheitani wa kibinadamu, ili hawa masheitani wa kibinadamu watuulize sisi, inakuwaje nyinyi halali kula mnyama muliomuua wenyewe, mukawe haramu kula mnyama aliyomuua huyo Mungu wenu? Tumefahamiana hapo eh? Ndiyo Allah anatuambia wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, kwa madhumuni walete mijadala iliyokuwa haina faida na msingi wowote. Allah anatuambia wa in ata'tumuhum, kama mtakuja kuwatii makafiri, kama mtakuja kuwatii washirikina, kama mtakuja kuwatii mausati, innakum la mushrikun, hakika kabisa nyinyi mtakuwa washirikina. Kama mutawatii katika haya wanayosema, mukaamua kula hiyo mizoga iliyokufa kwa madai kwamba amewavua roho Mwenyezi Mungu, mukaona ni bora kula hiyo mizoga kwa sababu imevuliwa roho na Mungu kuliko kula huyu mnyama tuliochinja wenyewe, kwa sababu huyu tumemchinja sisi, tuna mapungufu. Mkiwatii makafiri katika hilo, na nyinyi mtakuwa washirikina. Aya nyingi sana zimekuja. Allah subhanahu wa ta'ala anatutahadharisha tusiwe chini au tusiwe nyuma ya twaa ya washirikina. Watatutoa katika dini yetu, watatutoa katika imani yetu, watatuletea ukafiri kidogo kidogo. Na Mwenyezi Mungu alituambia katika Suratul Baqara, hawaridhiki Mayahudi, hawaridhiki Manaswara Walan tardha anka alyahudu walan tardha anka nasara hatta tattabia millatahum, watanyamaza pale nyinyi mtakapokuwa tayari mmetiwa kamba ya shemere, yale wanayoyataka wao ikawa ndiyo munayoishi nayo. Hapo makafiri watakupendeni, mutakuwa wenzenu, watakuwa hawana ugomvi na nyinyi. Lakini kama bado hamjasalimu amri kwao, makafiri watakuwa adui zenu. Kwa hivyo makafiri wanafanya kila wanaloweza ili sisi kutupeleka katika ukafiri. Sawa? Hili kila Muislamu ajue, na ndiyo maana Nabii Ibrahim akawaambia makafiri, sisi na nyinyi tuna uadui, na sisi tuko mbali na nyinyi, hatuna mawasiliano na nyinyi. Inna buraau minkum wa mimma taabuduna min dunillah. Ugomvi unatokea wapi? Kafarna bikum, nyinyi tunaamini ni makafiri na sisi ni waumini, hatuwezi kukaa pamoja. Kafarna bikum wabada bainana wa bainakumul adawatu, baina yetu sisi na nyinyi kuna uadui. Walbaghadhau, na chuki baina ya waumini na makafiri kuna chuki. Hata tuuminu billahi wahda, itakuja kumaliza uadui na chuki mpaka pale mtakapoingia katika dini ya haki. Kwa hivyo asikudanganye mtu.